Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Hi guys, sasa hii ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa we ni mgeni usisahau ku like, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama we ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Kwa nini nimesema kwamba mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako? Guys, kuna vitu zingine zenye tunajisababishia sisi wenyewe laana, kufa mapema, kufungwa maisha, kutokurudi Kenya kwa sababu ya upumbavu wetu sisi wenyewe. Nikiongea hivi ninamaanisha kuna huyu mwanadada from Uganda. Huyu mwanadada anatokea sehemu za Uganda guys. Nitawekea hiyo video hapo, sijui kama itakubaliwa, but ikikubaliwa well and good. Mutizame. Sijaelewa kwa akili yake, pengine kichwa kiko na maji ama ni chizi ama pengine kuna nati moja ya akili haiko sawa. Niwaombe tu nyinyi maagent, mkipeleka medical wasichana kukuja Gulf, ambianeni huko mahospitalini wapimwe akili kwanza pia, cause unaona venye kunaenda, akili zinahitajika kupimwa guys. Vitu zingine zinazofanyika si za mtu kuwa na akili timamu, to be honest. Usifanye kitu kwa sababu ya ninafanya hiki, huyu ni mtoto wa mtu fulani. Chochote unachokifanya wewe unajipandia wewe mwenyewe. Watoto ni innocent. Kitoto cha miezi na ni innocent guys. Mimi nimeangalia hiyo video machozi yakantoka, kwa sababu hata kama mamake huyo mtoto mimi ananitesa, ananinyima chakula, lakini huyu mtoto hajui kitu chochote hata kinachoendelea. Yeye hata hafahamu chochote kinachoendelea kabisa. Surely mtoto wa mwenzako unampatia mguu, huo mguu wako unaukanyagia chooni hata bila viatu. Ingelikuwa ni mwanao ungekubali apewe urekodiwe tu mwanao amepewa mguu design hiyo, ungefurahi? Kama huyo mwenyewe alomzaa hampatii kiatu, haramu alei. Guys, hii video hata sijajua ni hivi. Tukue na imani bwana, tukue na ubinadamu bwana. Hata kama hujazaa, kila mwanamke atapitia mlango wa leba. Kila mwanamke atazaa unless ukue Mungu amekunyima kuzaa. Lakini kama wewe umeumbwa uko na kuma, siku moja utaipanua vizuri, uipeane ipepetwe, utaingia mimba na utazaa. Utajisikia vipi? Utafili vipi? Mtoto wako wakati utakuja umuone mwingine anampatia mguu, utafili sawa? Ama tunafanya tu kwa sababu sasa hii ni kitu yenye mtu huu ni ufala gani wenye eti mtu unafanya kwa sababu utrend TikTok, eti unafanya ili upate likes TikTok. Pengine uko sawa akilini mwako ama ni chizi. Jesus, mutakufa mapema kwa huko kutafuta likes, kwa kutafuta viewers kwa TikTok yenye hata haiwalipi. Mutakufa mapema. Huyu mama anaenda kukatwa shingo tukitizama tu na hizi macho zetu hizi, aenda kuikatwa shingo. Bosi aliona hiyo video na immediately account yake ikafungwa. But hata ilipofungwa hiyo video ilikuwa watu washai download tayari, iko mitandaoni.
Kama kuna mwingine juzi Muuganda ametoka nje kabisa ya gate, anamwambia bosi, unafikiria na kuogopa na ngoja polisi hapa nilipo. Kwani mimi ndio mwenye niko nchi gani? Guys, hata kwa nyumba ukuwe unanyimwa chakula, hata kwa nyumba ukuwe unanyanyaswa kiasi gani, usithubutu kuadhibu mtoto kwa ajili ya mzazi. Kama unataka kulipiza kisasi, mulipizie aliyomzaa, si malaika kama una jirani. Una jirani, hakuna mahali kwenye utaipata baraka, hakuna mahali kwenye utaipata. Surely mtoto wa mwenzako tena unambembeleza na mguu kabisa, mguu. Oh my God. Eh? Kwani GULF inakujanga wengine wakiwa hawamo sawa kichwani? Hivi watu hawaiogopi sheria ya Saudi Arabia? Hii sheria ya Saudi Arabia vile ilivyo venye iko moto. Sheria ya Saudi Arabia vile venye huwa inawaka kama kiberiti. Huyu anaenda kukatwa kichwa. Mwa. Rest in peace. Yani RIP. Huyu dada saa hii ni rep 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 kila mahali andikiwe rest in peace. Ataenda kuuawa kwa sababu boss alipata hiyo video, alafu nakionyesha sura kabisa hicho kitoto. Hawa Waarabu venye wengine wao hawataki hata mtoto wake, wewe unafanya tu video mtoto apite aonekane, kitakuramba. Unaenda unachukua mtoto wa wenyewe unakuja unamtandaza tanda, Unambembeleza na mguu, kwa sababu mguu wako msafi sana we. Mguu wako huyo Mwenyezi Mungu aliokupa mikono, eh? Tena kitoto kinalia. Guys, watu wengine wakuwe na imani. Niliwaambia kuna watu wenye walikuja hii GULF, mimi nikisikia wanateseka siwezi nikaangalia, siwezi nikawaangalia. Sasa mtu kama huyu watu wasimame eti apate justice, asamehewe, asinyongwe, aende kinyongo. Naweza nikasaidia pia mimi kama nikuhonga hongo anyongwe, kwa sababu ni upumbavu hali ya juu wenye anofanyanga. Utabembelezaje mtoto na mguu? Mtoto ni innocent, mtoto hajui chochote. Hata kama mamake anakutesa, huyu mtoto hajui chochote, hata hajui kutesa ni nini. Unajisahau kwamba kuna ma CCTV zimejazana, CCTV ziko full everywhere. Unaenda unaekelea mtoto mguu, kichwa chako iko sawa kweli? Ama unafikiria na kwenye mkundudhe? Saa zingine watu wakuwe na akili timamu bwana. Munaharibia watu wengine wenye ni innocent. Niliwaambia wengi wanaoteseka hapa Saudi Arabia or hapa GULF ni kwa sababu ya watu wenye akili zao haziko sawa, wanakuja wanaharibia watu wengine, wanateseka pia. Sasa mtu kama huyu unataka uniambie huyo bosi wake atathubutu kuandika hata Mwafrika hata even 1 minute hivi, hataenda asifiwe, hata na nyuma apigiwe magoti ambaye Mwafrika ni mzuri, utafikiria atakubali kuandika Mwafrika kwa sababu ya kiumbe chenye kilitoka na nyuma, akikuzaliwa na mbele, kwa sababu hakuna mtu mwenye alizaliwa na sehemu za siri anaweza kuwa na tabia kama hizi. Huyu hata ni muuaji guys. Abeg. Pengine mimi ndo mwenye niko nje ya mlango. Mtanionyesha maneno raundi hii. Niliwaambia mimi mtanifanya nijikute niko kwa kina Maoga na sitajua mwenye alimpeleka ni nani. We unyama mwingine ni wa hali ya juu guys. Watu wakuwe na ubinadamu. Huyu ni mtoto wa mwenzako. Usichokubali kukifanyiwa we mtoto wako, usiwahi fanyia mtoto wa mtu. Usichokipenda wewe mwanao afanyiwe, ule mzao mwenye uliopanuka mzaa, usifanyie mtoto wa mtu. Usifanye eti kwa sababu ni mtoto wa Mwarabu nataka ni trend. Saa hii uli trend, ngojea kukatwa kichwa sasa. Utrend na uende kaburini, watoto wako wakabakia yatima. Mbusi. Saa zingine vitu zingine watu wanajitakia wao wenyewe.
Ni mzazi gani mwenye ataona video kama hii akubali? Ndio maana Saudi Arabia live zikafungwa, na naona huko kwenye kunaenda hata TikTok itafungwa hapa Saudi Arabia kwa sababu ya watu wenye watafungiwa, watu wenye ni ma innocent, kwa sababu ya watu wapumbavu kama hii. Unatengeneza video kama hii alafu unaenda unaiweka eti upate likes, upate viewers. Uko sawa kichwani mwako ama ni wazimu ndo wenye